Ulemavu ni hali ambayo inatokea kwa mtu ya muda mrefu ya kushindwa kufanya kitendo ambacho angekuwa katika hali ya kawaida angekifanya. Hii inaweza ikawa kiakili, kimwili, kiviungo na hata kijinsia wakati mwingine, kutegemeana na hali aliyokuwa nayo, ndio inamfanya aitwe huyu ni mlemavu. Wakati mwingine mama au mlezi anaweza kutambua mtoto wake ana ulemavu. Hii inaweza ikatokea tangu mtoto akiwa tumboni. Sasa hivi kuna vifaa vingi ambavyo vinatumika kusaidia mama kujua kwamba ana mtoto ambaye yuko kwenye hali gani akiwa tumboni. Mtoto ambaye wakati mwingine anashindwa kuongea, amefikia ule wakati wa kuongea, lakini unakuta hawezi kuongea. Huyu anaweza akawa hawezi kuongea kwa sababu ana tatizo la kutokusikia pia. Watoto wengi wenye matatizo ya kutokusikia pia hawezi kuongea. Au ukakuta mtoto mdomo umepasuka kwa ndani, ambao mdomo sungura, bado yule ana ulemavu wa aina hiyo. Lakini mguu iliyopinda ambayo inaitwa club foot, hawa nao wana matatizo kama. Lakini wakati mwingine unaweza kukuta mtoto hawezi kunyanyua viungo vyake mwenyewe kuvichezesha, amelala tu, hawezi kuinua viungo vyake kuvichezesha. Ili unajua kwamba viungo hivi kwa sababu havichezi, misuli ambayo haitumiki mara nyingi inasinyaa. Wakati mwingine unaweza kukuta vingine kama mgongo wazi au kichwa maji, kichwa kimejaa maji, hydrocephalus, au mgongo wazi ambayo unakuta mgongo, uti wa mgongo umejitokeza kwa nje. Wakati mwingi watu wanapoona vitu kama hivi wanaanza kusema mtoto huyu ni mtukutu, mtoto huyu simuelewi, si wanawapa majina ya ajabu ajabu. Lakini ukweli ukikuta mtoto ambaye hafanyi kati ya hivi vitu ambavyo nimekuwa navielezea na vingine vingi, hivi nimechagua vichache tu ambavyo viko katika jumuiya zetu. Unapotambua mapema, unapoona mapema kitu chochote kati ya hivi nilivyotaja, ikiwemo mtoto kutokufuatisha, mtoto hata kushindwa kulia, hata kushindwa kutabasamu, hata kushindwa kunyanyua viungo vyake, kutokuchezesha viungo, amelala tu au anapata degedege. Unapoona vitu vinavyofanana hivi, haraka sana mpeleke kwa daktari akaonwe na upewe ushauri.